Luhaga Mpina atoa kauli waagizaji wa sukari hapa nchini waliingiza tani 6801 huku waziri wa kilimo akisema hawakuingiza tani hata moja. Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amesema amewasilisha maelezo yake kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kuhusu madai yake kuwa waziri wa kilimo Hussein Bashe alilidanganya bunge kuhusiana na maelezo ya uhaba wa sukari hapa nchini. Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa waagizaji wa sukari nchini waliingiza bidhaa hiyo mwaka 2023 licha ya waziri kuelezea bunge kuwa hawakuingiza. Suala hilo si la kweli. Aidha, mbunge Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa maelezo ya waziri kwamba wameenda kubadili kanuni NFRA, National Food Reserve Agency, ili kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuagiza sukari ni uongo. Maelezo thibitisho ni kuwa hadi sasa kanuni ya GN yoyote serikalini inaonyesha kufungwa kwa kanuni mpya NFRA kuruhusu shirika hilo kuingiza sukari, kusambaza na kuuza sukari nchini kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2024. Kanuni hizo ndizo zilizopendekezwa kurekebishwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amesema amewasilisha maelezo yake kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kuhusu madai yake kuwa waziri wa kilimo Hussein Bashe alidanganya bunge kuhusiana na maelezo ya uhaba wa sukari hapa nchini. Kutoka huko Mara, hatimaye mwandishi wa habari ashikiliwa na jeshi la polisi. Mwandishi wa habari Diana Maningo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ambazo hazijawekwa wazi, ambapo mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara MRPC Mugini Jacob alisema Diana alikamatwa nyumbani kwake mjini Tarime Juni 13 mwaka 2024 saa 2 kamili usiku. Mugini aliendelea kusema kuwa alikuwa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Tarime. Tuna imani na jeshi la polisi litatoa taarifa kuhusu tuhuma zinazomkabili. Jacob aliendelea kusema kuwa nilifika kituoni tukaonana na alikuwa vizuri. Aliniambia polisi walimkamata, hawakumwambia sababu. Ameniambia askari tumemkamata, wamemwambia anaweza kusafirishwa kupelekwa jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Tarime Rorya SACP Mark Njera hakupatikana alipotafutwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipokea msaidizi wake na kusema kamanda yupo kikaoni, hizo taarifa tunazisikia, ila akimaliza kikao atazungumzia. Ni taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye mwandishi wa habari Diana Maningo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ambazo hazijawekwa wazi, ambapo mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara MRPC Mugini Jacob alisema Diana alikamatwa nyumbani kwake mjini Tarime Juni 13 mwaka 2024 saa 2 kamili usiku. Pungua 80 wamefariki dunia baada ya boti kuzama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ajali hiyo ilitokea siku ya Jumatano katika mto uliopo kilomita 70 kutoka mji wa Mushe katika jimbo la Mai Ndombe karibu na mpaka wa Kongo Brazzaville. Katika taarifa kupitia mtandao wa kijamii, Rais Felix Tshisekedi amethibitisha ajali hiyo. Rais huyo amesema wote walioathirika watapatiwa msaada na pia ametaka uchunguzi kufanyika ili kujua kilichosababisha ajali hiyo. Rais wa Jamhuri ya Kongo anataka uwepo uchunguzi wa kufahamu sababu hasa tukio hilo na kuzuia majanga kama hayo kutokea tena siku za usoni. Ikulu ya DRC imeongea kupitia mtandao wa X. Ajali za boti ni matukio ya kawaida katika nchi ya Kongo, ambapo vyombo kujaza abiria kupita kiasi, ambao wengi hawajui kuogelea na wasafiri bila maboya ya kuogelea. Ni taarifa kutoka nchini Kongo. Hatimaye watu wasiopungua 80 wamefariki dunia baada ya boti kuzama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ajali hiyo ilitokea siku ya Jumatano katika mto kwa kilomita 70 kutoka mji wa Mashe katika jimbo la Mai Ndombe karibu na mpaka wa Kongo Brazzaville. Rais mpya wa Senegal afuta kodi zote baada tu ya kuapishwa. Mwanasiasa wa mlengo wa kushoto Bassirou Diomaye Faye unaambiwa baada tu ya kuapishwa kuwa rais wa tano wa nchi ya Senegali na kuahidi mabadiliko ya kimfumo, uhuru na utulivu baada ya miaka kadhaa ya machafuko, amefuta kodi zote walizokuwa wanakatwa wananchi wa nchi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Senegali. Hatimaye mwanasiasa wa mlengo wa kushoto Bassirou Diomaye Faye Unaambiwa baada tu ya kuwa rais wa tano wa Senegali na kuahidi mabadiliko ya kimfumo, uhuru na utulivu, baada ya miaka kadhaa ya machafuko amefuta kodi zote walizokuwa wanakatwa wananchi wa nchi ya Senegali. Papa Francis yahudhuria mkutano wa G7. Papa Francis amehutubia mkutano mkuu wa nchi zenye nguvu zaidi katika nyanja za kidemokrasia duniani G7 unaofanyika nchini Italia mwaka huu na kugusia changamoto za teknolojia kwa viongozi, akiwasihi kulenga utu wa binadamu katika njia za kuendeleza na kutumia akili mnemba, akionya kwamba teknolojia hiyo yenye nguvu itahatarisha na kugeuza uhusiano wa binadamu na kuwa kama zile zinazotumia kompyuta, akipelekea uhusiano kupoteza uhalisia, huku akigusia masuala ya kimaadili kutokana na akili mnemba kuwa ajenda ya mikutano mingi ya kimataifa. Pia Papa Francis ambaye ni papa wa kwanza duniani kuhudhuria mkutano wa G7 amesema wanasiasa lazima wachukue nafasi ya kwanza katika kuhakikisha akili mnemba inabakia kuwa ya kuendelezwa na binadamu, ili maamuzi kuhusu vitu kama matumizi ya silaha na hata zana zisizo hatari, zana ziweke kubaki mikononi mwa binadamu na sio mashine. Pia Papa Francis anajiunga na kundi la watu mbalimbali wanaosisitiza uwepo wa ulinzi thabiti katika matumizi ya teknolojia ya akili mnemba iliyoanzishwa na kampuni ya Opera ChatGPT, na pia ametoa wito kwa kuwepo kwa mkataba wa kimataifa ili kuhakikisha akili mnemba inaendelezwa na kutumika kwa kufuata maadili. Papa Francis akiendelea kusema kuwa teknolojia isiyo na maadili ya kibinadamu na huruma ni hatari sana kuendelezwa bila kudhibitiwa, huku akitoa wito kwa wanasiasa kupiga marufuku matumizi ya silaha hatari zinazoendeshwa zinazojulikana kama robot. Mbali na hotuba yake ya akili mnemba, Papa Francis atakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi walioalikwa kutoka Algeria, Brazil, India, Kenya, Uturuki. Pia atakutana na wanachama wa G7 akiwemo rais wa Marekani Joe Biden, waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Hatimaye Papa Francis amehutubia mkutano mkuu wa nchi zenye nguvu zaidi katika nyanja za kidiplomasia duniani G7 unaofanyika nchini Italia mwaka huu na kugusia changamoto za teknolojia kwa viongozi, akiwasihi kulenga utu wa binadamu katika njia ya kuendeleza na kutumia akili mnemba, akionya kwamba teknolojia hiyo yenye nguvu itahatarisha na kugeuza mahusiano wa kibinadamu na kuwa kama zile zinazotumiwa na kompyuta, ikipelekea uhusiano wa kimaadili kutokana na akili mnemba kuwa ajenda ya mikutano mingi ya kimataifa.